Karibu tena katika somo jingine linalosema ndugu wa Musa na uasi. Haikuchukua muda, Miriam dada yake Musa na kaka yake Haruni wakaanza kumsengenya Musa na kumwonea wivu. Mara nyingi mtu wa karibu akikufanyia hiana, tunapata uchungu zaidi ya mpita njia. Miriam alikuwa dada mzuri ambaye ndiye aliyemuita binti Farao ili Musa akae na mama yake akitunzwa. Alikuwa amefanya kazi na kaka yake toka Misri na kuwaleta watu mpaka hapo alipofikia. Ila sasa Miriamu akaanza kuonesha ubaguzi, wakimnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Tafsiri zingine zinasema kwa sababu alikuwa mweusi, na hapa kwetu Afrika tutasema kwa sababu alikuwa wa kabila jingine. Shida hii inatokea kwa mawifi au wakwe wengine hata siku hizi. Tujihadhari na uovu wa kutesa ndugu na dada eti kwa sababu wametoka kabila jingine. Kinachotakiwa tu ni awe mtu wa imani. Na hata hivyo, baba yake Sipora alikuwa kuhani wa Mungu wa Ibrahimu, naye pia alikuwa anamhimidi Mungu wa kweli. Mungu akaingilia kati akawaambia, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto, ila mtumishi wangu Musa ni mwaminifu kwake. Nitanena mdomo kwa mdomo, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Basi Miriamu akapata adhabu ya ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamsihi Musa amwombee Mungu ili dada yao apone. Tumefanya upumbavu na kufanya dhambi na kusihi. Musa akamwomba Mungu. Miriamu akawa na ukoma siku 7 akikaa nje ya kambi, wala watu hawakusafiri mpaka Miriamu alipoletwa tena. Dhambi ya mtu mmoja ikachelewesha wote. Watu wengine waliendelea kulalamika, walikuwa wamechukua miezi 15 na bado hawajafika Kanaani, mahala ambapo ni maili 150 hivi tu kutoka Sinai, mahali ambapo gari lingechukua masaa 6 hivi kufika. Walikuwa karibu na nchi ya ahadi, lakini mbali kiroho. Ilibidi wabadilishwe kabisa ili wafae kwenda nchi ya ahadi. Baada ya hapo, Kora, Dathani na Abiramu wakatwaa watu 250 na akawainuka kinyume na Musa na Haruni. Wakanung'unika kwamba Musa anachukua mamlaka mengi, kwamba nao wangepewa uongozi. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wote na kuwaambia kwamba asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu. Musa alipowaita Dathani na Abiramu wakakataa, wakisema amewasumbua kuwa nchi ya maziwa na asali, na huku anawaua jangwani, amejikuza mwenyewe awe mkuu juu yao kabisa. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Musa akawaambia Bwana, sikutwaa punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Walikuwa wanataka kazi ya ukuhani, wakaambiwa waje siku inayofuata na watwae kila mtu chetezo cha uvumba na wavilete mbele ya Bwana. Basi wote 250 wakiwa na vyetezo wakaja. Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao. Utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Bwana akawaambia Musa na Haruni wajitenge ili awaangamize waovu. Ndipo Musa akaanguka kifudifudi na kumsihi Bwana akiwaombea watu wengine waondoke penye hema za waovu ili wasiangamizwe pamoja. Basi nchi ikafunuka, yaani kama shimo, na kuwameza watu hao 250 walioshikamana na Kora na familia zao wakaangamia. Waisraeli wengine wakakimbia kwa uoga wasije wakamezwa ardhini.
Hiyo ikawa fundisho kwamba makuhani ni wale tu Mungu aliowachagua. Hapa ilikuwa ni ukoo wa Haruni tu. Siku iliyofuata watu wakarudia kumlalamikia Musa kwamba ameua watu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ukaonekana tena na Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi kuwaombea watu, lakini tauni ilianza na watu 14,700 wakafa hapo hapo. Musa na Haruni walikuwa na upendo kwa kuwa walisimama kati ya walio hai na waliokufa, wakimsihi Mungu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya watu. Kisha Mungu akataka suala kugombea kazi ya ukuhani liishe. Akasema wachukue fimbo 12 na kila moja iandikwe jina la mkuu katika kila kabila, na kabila la Lawi liandikwe jina la Haruni. Akasema, mtu huyo nitakayemchagua fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha manung'uniko ya wana wa Israeli. Siku ya pili Musa alipoingia ndani ya hema na kukutana, alikuta fimbo ya Haruni imechipuka na kuchanua maua na hata kuzaa malozi mabivu. Fimbo ya Haruni ikawa ushahidi wa aliyechaguliwa na Bwana kuhudumu, na ikatunzwa patakatifu pa patakatifu kando ya sanduku la agano. Hata leo tuwe waangalifu kutaka kazi fulani au kugombania kufanya kitu ambacho Mungu alitaka mtu mwingine afanye. Kazi zingine ni za wakfu na si kila mtu amepewa kuzifanya. Hata hivyo, tuwe na roho ya kuridhika, tusiwe na tamaa kwamba na mimi niwe kama fulani. Utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Mtu asiyeridhika ni mgumu kuishi naye. Tunaishi wakati ambapo watu wana tamaa na wanafikiri nikiwa na kazi hii au kitu hiki basi ndiyo nitapata furaha. Wakipata wanavyotamani, wanaona haviwafai, wanavitupa na kuvisahau na kutafuta vingine tena. Kwa wale walio katika makosa na wanaostahili kukemewa, hakuna kitu kinachowapendeza zaidi kuliko kupokea huruma na sifa kutoka kwa watu. Watu waliopendezwa na Kora aliyedai kuwapenda, nao wakakata kauli kwamba lazima awe mwema na Musa na Haruni wabaya. Pia walikuja kujiamini kuwa ni watu wema sana waliodhulumiwa na kunyanyaswa na Musa. Iwapo angekubali kwamba Kora alikosea na Musa alikuwa sahihi, basi wangelazimika kukubaliana na hukumu kwamba lazima wafe jangwani. Kora alikuja kuamini kwamba alikuwa mtendakazi mwenye bidii wa Mungu na kwamba Mungu alikuwa upande wake. Alijidanganya kwa kufikiri kwamba alikuwa mwadilifu na kutaniko lilikuwa takatifu. Alijiona kama mtetea haki hivi anayeenda kufanya mabadiliko makubwa katika serikali na kuboresha usimamizi wa serikali ya Musa na Haruni. Musa hakujitetea wala kujilinda, bali daima alimwombea watu mara kwa mara mbele za Mungu, akitambua ukubwa wa dhambi yao. Tuombe ili tuwe na roho ya unyenyekevu tunapokemewa na viongozi wa Bwana, ili tukubali kurekebishwa na Bwana, tukijua kwamba yeye atatenda wokovu wake ndani yetu. Hakika kiburi na tamaa husababisha uasi na maanguko. Uasi unaambukiza na inawezekana kabisa kuachana na uasi. Basi tusiruhusu tamaa ya kile mtu mwingine alichonacho, nasi turidhike na kile tulichonacho tayari. Tusijaribu kuinua hadhi yetu wenyewe kwa kumshambulia mtu mwingine. Tusitumie sehemu ya neno la Mungu kusaidia kile tunachokitaka badala ya kuruhusu ukamilifu wake Mungu kuunda matakwa yetu. Tusitarajie kuridhishwa na mamlaka au cheo. Mungu Anaweza kufanya kazi kupitia sisi katika nafasi tulionayo sasa, na wala hatuhitaji kujitukuza. Kila mtu ana ushawishi, na kama wanafamilia tunahitaji kuwa waangalifu sana ili tusiangamize familia zetu. Badala ya kujiunga na mwanafamilia kufanya maovu, tunapaswa kwa upendo, upole na hofu ya Mungu kurekebisha makosa yao, kwa maana tukiungana nao au kukaa kimya, tunaweza pia kuangamizwa pamoja nao. Mungu atusaidie tusiache mashauri na kanuni zake kamwe, bali tufurahie na tuzifuata hata kwa watu wote watakaokuwa kinyume chetu. Watu walipewa nafasi ya kuchagua upande watakaotaka kuwa. Sisi leo pia tunapewa fursa za kuchagua upande tunaotaka kuwa. Je, tunataka kumchagua Kristo au kuishi au kumchagua shetani na kuangamia? Chaguo ni letu. Ikiwa watendakazi wetu wote wangekuwa katika hali ambayo wanaweza kutumia saa chache kila siku katika kazi za nje, kujisikia huru kufanya hivi ingekuwa baraka kwao. Wangeweza kutekeleza kwa ufanisi zaidi majukumu ya wito wao. Kama hawana muda wa kutosha kupumzika, wangeweza kuweka mikakati na kuomba waendelee kufanya kazi kwa mikono yao, na hivyo wangeweza kurudi kwenye kazi yao wakiwa wameburudishwa katika mwili na roho. Maswali: kwa nini familia za akina Kora waliangamia? Elezea kuhusu fimbo ya Haruni. Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel